Au wanadhani wataona mwisho wako, hataona ngo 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 ngo. Hii ndio mimbari ya Yesu aliye hai. Imekula kwao kwa sababu wana roho mbaya. Watu kwani wanatafuta anguko lako? Umekosa nini? Huli kwao, hufai mavazi yao, wanawinda anguko lako. Wanatamani kuona ndoa yako imesambaratika, maisha yako yameharibika, umejaa mikosi, umejaa balaa. Kwa nini? Ndio. Kwa nini? Kama wana roho mbaya. Hawa ni kuwapasua hapa hapa. Hawa ni kuwabomoa hapa hapa. Alafu watu hawana akili. Kwa mfano mimi wewe Manamba, mimi ni senior. Mimi nina miaka 30 nahubiri injili. Mimi ni senior. Mimi ni senior na miaka 30 nahubiri injili. Hii madhabahu hapa nimesimama hapa miaka 20, nimesimama hapa miaka 20. Niko hapa tangu 91. Tangu 91 niko hapa. Sinawaambia zote hawa ni watoto wangu. Wewe mjue hawa ni watoto wangu. Huyu ameanza kusali hapa akiwa darasa la 6. Simama hapa. Huyu akiwa darasa la 6 ameanza kusali hapa. Darasa la 6 mtoto. Huyu anakaa chekechea kule. Ndio ameanza kusali pale tuko shuleni pale Kibango. Huyu na dada yake. Wameolewa sasa natunza na wajukuu watoto wao. Huyu mzee wako atapita tu. Wacha huu moto kotea mbali. Nibadilishe na mwendo. Ndio, katika jina la Yesu. Mimi siachi neno la Mungu. Mimi siachi neno la Mungu. Mimi siachi neno la Mungu. Neno ndasema sema ninawi. Neno la Mungu mimi siachi. Mimi siachi neno la Mungu. Neno ni zuri, neno uzima. Neno huleta hekima moyoni. Neno huleta amani moyoni. Neno ndasema sema debeli, mimi siachi neno la Mungu. Haleluya. Naomba ukae mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana sana. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Nataka tuendelee kidogo, tupate tuende kwa itakusaidia. Maandiko yanasema yule mwanamke aliachwa ili atoe nafasi kwa Wayahudi kutawala badala yao. Ufalme wa Mungu kaka unaanza kama chembe haradali. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Usiogope, jipe moyo. Maandiko anasema Selemani, usidharau siku ya mambo madogo. Katika kitabu cha Mhubiri anasema Selemani, usidharau siku ya mambo madogo. Usidharau. Usidharau yale madogo ambayo Mungu ameweza kukutendea, usiyadarau. Maana ufalme wa Mungu unaanza kama chembe ya haradali. Alimwambia Elisha, Elia alimwambia mtumishi wake, unaona nini? Akasema ninaona wingu kama mkono. Akasema yatosha, waambie mfalme aamini. Lile wingu dogo inakwenda kunyesha mvua tele. Tele. Lile wingu dogo inakwenda kunyesha mvua tele. Yale madogo mnaoyaona Mungu anawatendea.
Hiyo ndiyo kamba itakutoa katika bahari ya mateso. Hiyo ndiyo kamba ing'ang'anie, itakuvusha bahari ya mateso. Itakuvusha kwenye jangwa hili la mateso. Sema amen. Sema amen kubwa. Yes. Mungu hapa anaanza mchakato wake katika namna ya kawaida kabisa. Maana miongoni mwa ahadi za Mungu kwangu na kwako ni maadui kuwafitinisha. Maadui wanakosa azimio moja. Wanakaa kikao na kujadili. Wakija kwenye utekelezaji Mungu anawatawanya kwa njia saba, asema Bwana wa majeshi. Wanakaa wanakubaliana. Huo ndio uliso wa mimbari hii. Haya ndio matokeo yatakayotokea kwako, maana matokeo ya chakula unachokula utaona kesho unaanza kunenepa, unanawili. Kwa mtoto kila huja ananenepa hapo hapo. At kesho. Sasa wewe matokeo mimbari utaanza kuiona. Maana ndio hali ya kiongozi ndio hali ya watu. Matokeo ya chakula unachokula utaona kesho mwili unabadilika, afya inabadilika, unapata uwezo wa kuona, uwezo wa kusikia, kinga inaongezeka. Alikadhalika utaona matokeo ya kile ambacho ninakulisha kila Jumapili hapa. Halo. Yo yo yo. Wamefitinika, mke anaachika. Mordekai amekatunza kajumba kake, amekaombea maombi, maombi, maombi ya maombi. Ambao nimeweza kuomba leo, ndaachilia bomba mwezi wa 4. Maombi, maombi ya maombi. Maombi ya maombi. Maombi ya maombi. Chezea mzee upako wewe. Wewe chezea supercharge. Maombi ya maombi. Mzee Mtemi, kuna maombi ya maombi. Maombi ya maombi mpaka mende wanasema amen. Mpaka panya wanajua kuna mtu anaomba, wananyamaza kimya panya. Sio kelele, maombi sio kelele. Maombi ni ushirika wa mtu na Mungu. Ndio. Ndio. Hapa Mungu, maandiko yanasema Esther amelelewa chini ya mtu anayejua Biblia, anajua urithi wa Wayahudi, anajua shina baba yake la Ibrahim. Amemfunika huyo mtoto kwa maombi na matamko mengi ya nguvu ya unabii. Na Esther ni mnyenyekevu. Anaambiwa jambo na kiongozi wake Mordekai, mjomba wake, Esther anasikiliza. Sio kama waumini wa leo wazururaji. Ndio. Ndio. Wazururaji. Napenda umbea Waswahili, umbea. Badilikeni ili Mungu awatumie. Na kadhalika na kadhalika. Esther kwa vile wewe utamwambia binti usipige, usijipambe, atakuelewa leo. Utaambia wasichana waache kuvaa zile socks. Watakuelewa. Siku hizi wanavaa socks, sio suruali, ni socks. Unaona binti amevaa kisuruali mpaka anasema huyu sasa kuvua anavuaje hichi kisuruali? Kimekamata miguu. Kimekamata miguu. Anatembea kama vile kuku ambaye hana manyoya. Kasuruali. Na kasuruali. Anasema halo. Sasa wanasema hawa watoto hawa maana yake nini? Nani amewafundisha mavazi kama haya? Yanawachora, mnakuwa kama vile katuni, wala mpendezi, mnachekesha tu. Na sio peke yao, hata vijana. Una kijana wa maana kavaa suruali nzuri, anakataa kupandisha. Anasema wewe, chupi ni siri ya mtu. Eti katakei chupi yote iko nje. Wewe hii mambo gani? Ndio. Nikwambia kijana wangu huyu hapa naye anavaa katakei. Akiniona anapandisha. Nikamwambia wewe, Kwa nini unapandisha sasa? Siacha hivyo hivyo. Fashion zinapita. Maneno ya Mungu ndio hayapiti. Tuliona bugarua hapa sisi. Leo kuna bugarua hapa. Tuliona laizoni hapa. Zipo afro, watu wanachana afro namna hii vijana. Na mabugaru huyu ndo. Mshike sana Yesu. Hatukatai. Hatukatai kuwa mtu wa zamani sana, lazima uendane na wakati. Lakini sio katika namna ya kuchekesha, hatukatai. Haiwezi ukabaki ule ule tu mtu wa 70. Hapana, lakini isiwe namna sasa ambayo haieleweki. Wewe kwani macho yanapazia? Ukipita unaona tu watu wa kike unasema, "Hey jamani, sasa hivi mtoto kavaa ile suruali. Hivi anavuaje ile suruali sasa?" Lazima anamwambia mwenzake, nimesharudi kutoka sokoni nivue. Lazima ndio anavuta mwenzake. Lazima. Sababu suruali yake inakubana sana. Unavuaje? Lazima zile jinsi zile amvui nyinyi. Damu ndio kushinda. Kuna mtu lazima anasema nimesharudi. Haya nivue. Tuseme wote Mungu tusaidie. Sema amen. Biblia yangu inasema Esther alikubali mawaidha ya Mordekai. Imetokea tenda kwamba lazima mfalme anapooa asitoe upendeleo, aletewe mabinti. Mabinti wote warembo, asante mwanangu. Mabinti wote wazuri waletwe. Mfalme ajichagulie. Wakapelekwa warembo. Miezi 12 wako saluni. Wanatengenezwa. Na wanatengenezwa na wanawake 6 wamepewa. Kila mtu ana wanawake 6. Wakakisha zile mnasema ana makeup, sijui makeup, sijui nini zile. Miezi 6. Mtoto anaoga tu. Miezi 12. Kasome sijatunga. Wale wengine wakaongeza na mengine ya ziada. Kama wengine wanaongeza wengine ya ziada. Ndio Mordekai asema Esther usiongeze ya ziada. Uwe hivyo hivyo ulivyo. Usikubali kuwa fake. Usikubali kuwa photocopy. Maana una neema, una kibali cha Mungu kitakutetea. Walipochaguliwa warembo, maandiko yanasema Esther akapata neema kuliko mabinti wote wa Shushani ngomeni. Na hakuna jambo kubwa ambalo lina kanuni. Mambo holela ndio kanuni hayana. Lakini mambo yote ya utawala na ufalme na nyota inayong'aa, nyota ya asubuhi, yana kanuni. Akamwambia wewe usijitaje kwa kiongozi, usitaje kabila lako mpaka wakati ufike. Esther akaenda akakubaliwa, ikafanyika sherehe kubwa ya kitaifa na warembo wote wakaitwa Shushani ngomeni, warembo wote wakaitwa. Na mfalme pale pale alipokutana na binti mwenye neema, mwenye kibali, maana akasema moyo wake ukachangamka. Moyo wake ukachangamka. Na pale pale akatangaza msamaha kwa wote waliomkosea. Wote waliomkosea yeye, waliokosea nchi nimesamehe. Maana amekutana na binti mwenye neema, ameleta changamko ndani ya moyo wake. Msamaha ukatangazwa nchi yote, majimbo yote zaidi ya 100. Maana nyinyi ni chumvi ya dunia. Nyinyi ni chumvi ya dunia. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Ndio, watu wengine wataishi kwa ajili yako, wataponywa kwa ajili yako, watavuka Shamu kwa ajili yako. Mungu atawatazama, atawahurumia kwa ajili yako. Maana wewe ni chumvi na taa ya dunia. Katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Utasababisha Mungu aondoe El Nino katika nchi. Utasababisha nchi tembo waache kuuawa, utasababisha wewe kwa dua na sala zako na ibada zako. Mungu atahurumia nchi akikutazama wewe na wajukuu zako. Atahurumia nchi hii. Nchi hii itahurumiwa maana nyinyi mko. Mungu atanusuru taifa hili. Maana Mungu duniani haangalii dunia, anaangalia kanisa. Hawezi kupiga nchi, anamwambia Ibrahim, sintapiga Sodoma kama wako wenye haki.
Nitapiga. Hata ukiwepo watano ndaiacha Sodoma kwa ajili ya watano hao. Tanzania itaachwa kwa ajili ya watu watano wanaomcha Mungu katika nchi hii. Nchi itanusurika kwa ajili ya chumvi na taa ya dunia. Hey! Tukumbushane, tuelezane. Ndio mimi na wewe. Hey! Usifikiri mambo yako haya ni wewe tu. Unapanda mbegu. Wako watu wengine wataishi kwa ajili ya machozi yako miaka 50 ijayo kama Yesu hajarudi. Kama Yesu hajarudi. Machozi na maombi ya mtu wa Mungu ni mbegu iliyo hai, ikienda katika nchi uzaa matunda. Uzaa matunda. Sema amen. Sema amen. Maandiko yangu yanasema ufalme ukaendelea. Kiongozi wa nchi akamteua msaidizi wake wa karibu Aman. Nisema Alhamisi. Na Aman ni adui mkubwa sana wa watu wa Mungu, tena bila sababu. Anawachukia kwa sababu hawafungamani na kabila lolote katika ibada zao, katika maisha yao. Wana aina ya maisha yao. Usikimbilie kuumia kwa nini unakuchukia. Pata hekima. Tunakokotoa. Tunakokotoa. Tunasema tunarudi katika maana, tunakokotoa. Lugereka, usichukie kwa nini wanakuchukia. Usipanic. Weka pause. Fikiri. Maandiko yanasema, tena wanasema watu wazito kama Paulo anaambia Timotheo, wakati wowote usifanye maamuzi bila kufikiri. Usifanye maamuzi bila kufikiri. Anaambiwa Joshua na Mungu mwenyewe, Joshua mlango wa kwanza. Hakuna kufikiri, hakuna maamuzi. Likitokea jambo la kushindaniwa, anasema Selemani pia, usitoke haraka kulishindania. Tulia. Unapoona mambo yamebadilika, tulia. Maana nani ajuae? Kwenye mzoga wa simba, Samson alipata asali. Kwanza simba alikuwa tatizo, alipomlalua ikatoka asali. Nani ajuae? Kwa kupitia shida ulionayo Mungu atajitukuza. Halo? Kuna kitu naokota. Biblia yangu inasema Naamani adui wa Wayahudi, sababu za adui za kijinga tu. Lakini Mordekai alikuwa na four wheel. Four wheel. Four wheel. Maombi ya maombi. Sio maombi ya kukisia kupapasa. Ni mtu ambaye kumshika Mungu wake kwa imani katika roho. Akararua mavazi, akavaa majunia, akaingia kwenye maombi. Na akasema siwezi kukiuka mila yangu kama Myahudi, sheria za Mungu wangu kama Myahudi. Mimi naheshimu watu lakini siwezi kuabudu watu. Nitawaheshimu lakini sitawaabudu. Mimi ni Myahudi. Mungu alikataa kuabudu mtu. Ibada ni yake, maana ni Mungu mwenye wivu. Naamani akaongeza hasira. Ni mtu mkubwa. Mshahara wake